Usichokiamini Mtanzania ni hali halisi ya makao makuu ya nchi katika viwanja vya airport hapa jijini Dodoma. Watanzania mamia kwa maelfu wamejitokeza kumpokea ama kuupokea mwili wa shujaa wao wa kiuchumi. Hapa namzungumzia Daktari John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano ambaye kwa sasa hayupo miongoni mwetu, maana ameshatangulia mbele ya haki. Watanzania wanalia, mji wa Dodoma unazizima, watu wamezimia, wengine wameanguka, kina mama wanashindwa kujizuia hisia zao, na ni machozi mengi yanafurika katika mji wa Dodoma. Huzuni imetawala maeneo haya ya Dodoma, na hii ni ishara kwamba ameondoka kiongozi jasiri na aliyokuwa wanamhitaji wa Tanzania. Majonzi, maumivu unaweza kushuhudia miongoni mwa wakazi wengi sana wa jiji la Dodoma wamejitokeza katika uwanja huu wa ndege wa airport. Mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamaanisha JPM, unaelekea kwenye ikulu ya Chamwino. Lakini tupo na Tanzania, nataka tuwasikie kile ambacho wanakizungumza. Wamepokeaje mwili wa hayati JPM ambaye ameshawasili katika mji huu? Mamangu, pole kwanza.
Asante. Asante.
Nataka nisikie hisia zako baada ya kuona mwili umefika Dodoma wa Dr. John Pombe Magufuli. Hisia zako nini mamangu?
Yaani kwa kweli nashindwa kuelezea, nielezee kitu gani ambacho nitaeleweka sana. Magufuli alikuwa na uthubutu mkubwa sana, yani zaidi ya sana. Hakuna rais ambaye ameamua kujitoa, yani chochote kimpate ili mradi tu awaokoe watu wanyonge. Lakini Magufuli ameweza. Ni nani mwingine ameweza kama Magufuli? Magufuli alikuwa tayari kwa chochote, kwa lolote, ili mradi kwa ajili ya sisi wanyonge. Leo nitaeleza nini? Magufuli ananiuma.
Hawa ni Watanzania, unaweza kushuhudia namna ambavyo mama anajieleza kwamba inamuumiza na imemuuma, hajui aseme nini. Ni majonzi katika mji wa Dodoma. Watanzania tumuombee Daktari John Pombe Magufuli apokee kwenye nyumba yake ya milele. Mamangu, habari yako? Pole kwanza.
Asante mwanangu, poleni sana.
Wote pole yako, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Machozi mengi sana kwa ajili ya baba yetu Magufuli. Magufuli ni mtu wa watu. Magufuli ametufanyia mema, ametutetea sisi wanawake, watoto, vilema. Vilema wamepewa bajaji, wanaendesha bajaji kuendeleza maisha yao. Tumejengewa barabara, maji akina mama tumetuliwa ndoo kichwani. Akina mama barabara zimekuwa nzuri, watu wanaenda vizuri, wanaenda shuleni, wanarudi vizuri. Baba, sina cha kuongea kwa Magufuli. Baba, niache, nina uchungu, naweza nikaanguka hapa. Pole sana baba, pole.
Pole sana mama, pole sana mama, pole sana.
Pole Watanzania wote, poleni, poleni. Poleni sana, poleni. Kwa heri baba.
Bwana Odo, samani sana, pole najua. Sogea tu Watanzania wasikie, wakuzungumze, wajue kinachoendelea. Poleni sana, ni pole kwetu wote. Nataka nisikie wakati unapata taarifa kwamba mheshimiwa ametutoka tarehe 17, kwako ulipata hisia gani baada ya kuona Rais JPM anaondoka?
Niliumia sana kakaangu, siwezi hata kuzungumza.
Mamangu. Bwana sogea hapa kijana mdogo kabisa, wewe unaonekana mkavu kabisa. Nataka bwana jina lako nani?
Jina langu mimi naitwa Godbless Roman.
Taarifa ama uliposhuhudia mwili unafika hapa katika airport ya Dodoma, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, nataka nisikie kwako wewe, taarifa gani uliipata kwenye ubongo wako kushuhudia mwili wa hayati umefika hapa?
Mzee Magufuli mimi ninavyomfahamu, kwanza ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, lakini pili ni mchapakazi na amekuwa chachu kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Kwa ukweli Rais Magufuli, kwanza mimi kama kijana nimeumia sana moyoni, kwa sababu Rais Magufuli mimi natumaini angeweza kutusapoti na kutusaidia kwa mambo mengi sana sisi vijana, kwa sababu vijana wengi tulikuwa ni wavivu, lakini yeye ametuamsha, tumeweza kuwa wachapakazi.
Mamangu, heshima yako mama, shikamoo. Pole mama, pole mama, pole mama. Watanzania nataka kusikia ambavyo taarifa hii imekuumiza kwa kiwango gani mamangu.
Taifa zima kwanza limeumia, limeumia na mshtuko mkubwa sana, jinsi alivyokuwa ametushtua na kutufungua akili. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye ni mpenda watu, ni mpenda Mungu. Tunasikitika sana zaidi ya kumuombea njia. Tunamuombea baba, tunamuombea huko safari yake. Nafikiri Mungu ameshampokea. Tunachoomba kwamba huyo atakayefuata afuate nyayo zake, tusirudi nyuma. Tumeshafunguliwa akili, kumbe sisi ni nchi ambayo ina uwezo wa kufanya kila kitu.
Mungu ambariki. Mungu ametoa na Mungu ameshatwaa.
Asante sana mama. Asante sana mamangu. Huo ni msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu akiwa anaelekea Ikulu ya Chamwino. Mtazi, asalamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kiongozi, mwili wa jemedari baba yetu JPM umefika makao makuu ya nchi, nazungumza Dodoma, na kesho ratiba inaonyesha atakuwa na agwa katika viwanja vya Jamhuri katika mji huu wa Dodoma. Wana Dodoma, mwili umefika katika mji huu. Mna mambo gani ambayo hamtayasahau ambaye injinia au daktari wa nchi JPM ameyafanya?
Ndio. Nadhani kwa uwezo wa Mungu tunamshukuru Mungu, kwani yeye ndio ambaye katutoa katika nyanja ambazo tulizokuwa hatujafikia. Lakini kwa upande kwa mfano kama mimi ni mlemavu na isitoshe ninafahamu chanzo chimbuko hadi kuingia Magufuli ametusaidia sana, kwa sababu nina 90% nilikuwa nikisoma shule ya msingi nahangaika, lakini amepoingia Magufuli nami ndio nilianza kuingia form 4. Lakini kwa uwezo wa Mungu nyumbani palikuwa uwezo ni hafifu, lakini ametusaidia sana mpaka sasa namshukuru Mungu nimemaliza hadi chuo. Kwa kweli mimi nilisoma chuo cha Mpwapwa sekondari, na baada ya kuingia Magufuli amenisaidia sana au ametusaidia sana, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto nyingi, tulikuwa tunasoma kwa kuhangaika. Mungu amrehemu huko aendako, nasi tuko nyuma. Baba tunakushukuru sana, amin amin. Utunyoshee kule aendako afike salama, kashafika salama nasi pia tufike salama.
Naomba kwa sababu wewe ni kiongozi wa kiimani, naomba nikupe maiki yangu na wote tulio hapa tuweke mikono juu tupige dua ya kumuombea shujaa wa taifa hili JPM. Na kama yupo mtu ambaye ana imani ya Kikristo anaweza akasogea hapa baada ya ustazi naye apige imani hapa, tumuombee jemedari wa uchumi wa nchi ambaye hatunaye tena JPM. Bwana, naomba Mkristo aje hapa. Utatuombea mamangu eh? Basi sawa, haina shida. Na nafikiri unaweza kuombea, na baada tutaanza na ustazi hapa.
Na
Tunaomba tulipo wote tuweke mikono juu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhabad dain. Rabbana taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa tawbatana wa ilayhi al-akhirin. Dua takabari min fadhili. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa jina naitwa Yasini Mtenda, ninatoka mkoa wa Kigoma. Insha Allah, Allah mrehemu wenzetu huko aendako. Amin amin.
Amina sana. Naye mama, karibu hapa na utupigie neno hapa, apokelewe mheshimiwa kwa safari yake ya milele, iwe na amani sana. Karibu. Jina lako?
Kwa majina naitwa Jessica Juma, ni mzaliwa wa Kigoma pia. Naomba tumuombee rais wetu Magufuli. Tufumbe macho tuombe kwa imani. Ee Mwenyezi Mungu wa mbinguni, uliyetupa uzima na afya, umempa Magufuli afya njema, pia umemchukua Jehova. Tunamweka mikononi mwako hata saa hii ambako pumzi yake haipo tena na sisi. Tazama Jehova amefanya mengi sana kwetu. Jehova tunamweka mikononi mwako, mfalme wa amani. Tunaomba malaika wako katembee naye Jehova Nisi. Tunaomba ukamsimamie mfalme wa amani. Hakuna kama wewe Jehova. Tazama tumelia Tanzania kwa ajili ya Magufuli. Jehova tunaomba utupe amani. Tunaomba Jehova utubariki. Tunaomba Jehova ututie moyo. E Mungu, tunamweka Baba mikononi mwako. Jehova tunaomba malaika wako 24 Jehova kamsimamie. Asante Baba Magufuli kwa ajili umetufanyia mengi sana. Taifa la Tanzania tunalia kwa uchungu na huzuni, tukiamini Baba tumepoteza jembe, tukiamini Baba tumepoteza kila kitu katika nchi. Jehova Nisi tunajikabidhi mikononi mwako. Jehova tutie nguvu. Tunamweka mikononi mwako Mama Janet Magufuli. Anatuliza sana, anatuumiza sana. Jehova msimamie na kumpa nguvu. Rais wetu Jehova ambaye ni Samia Suluhu kwa sasa, Jehova msimamie na kumuongoza, hata Majaliwa na viongozi wote. Tunaomba yote tukiamini kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Hawa ni Watanzania wameamua kuweka nafsi zao chini kabisa na kufanya toba ya kumwombea Daktari John Pombe Magufuli ambaye hatunaye tena katika nchi ya Tanzania. Amefariki tangu tarehe 17 mwezi huu wa tatu na mpaka leo takriban siku 5 nchi ya Tanzania bendera zote zikiwa nusu mlingoti. Ni huzuni, maumivu na kupondeka kwa moyo kwa Watanzania. Nasikia kuna mtu anasema nataka kuongea hapa. Sogea hapa, sogea hapa odo wake. Mamangu, jina lako nani?
Naitwa Teresa Rajabu, ni mwenyeji wa Shinyanga.
Msiba wa taifa umefika Dodoma baada ya kuwepo Dar es Salaam kwa takriban siku 2. Wewe ni kijana, utamkumbuka na kumwenzi kwa mambo gani Daktari John Pombe Magufuli?
Nitamkumbuka kiongozi wangu Magufuli, shujaa wa Tanzania aliyeliongoza taifa hili kwa ushujaa, kwa nguvu zote. Lakini nasikitika sana kwa vile Mungu amechukua kilicho chake. Naomba tu Mungu ampumzishe shujaa wetu, amweke mahali pema. Amina.
Amina sana. Ni Mtanzania mwingine anakwenda kuzungumza. Nataka nizungumze na kijana mdogo kabisa ambaye naamini hajafika hata miaka 18. Nataka mtazamaji wa BonaTV utambue msiba huu umegusa kila rika. Wamegusa wazazi, wazee, vijana na sasa na kijana mdogo chini ya miaka 18. Nataka nizungumze naye. Mjomba, unaitwa nani?
Naitwa Brian.
Brian nani?
Brian Gerard.
Brian, upo hapa, naamini kabisa unajua Tanzania imempoteza Dr. John Pombe Magufuli. Si unafahamu hili?
Ndio.
Kwako wewe hili jambo ulivyolisikia mara kwanza ulipata maumivu ya kiwango gani?
Nilipata maumivu ya moyo.
Maumivu ya moyo. Unafikiri Magufuli tutamkumbuka kwenye mambo gani ambayo wewe utakuwa unakumbuka mambo ambayo anayasimamia?
Mambo ya kutujengea barabara, reli na vitu vingine.
Sasa ukirudi nyumbani, nataka ukifika nyumbani umwambie baba na mama kwamba Tanzania tumeondokewa na John Pombe Magufuli, lakini tunaye Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu unamwambia neno gani?
Mama Samia Suluhu naambia aendelee kama Magufuli alivyokuwa anafanya vitu kama hivyo.
Aendelee kama alivyokuwa anafanya Magufuli mambo yake. Na wewe ukiwa mkubwa unatamani kuwa kama nani?
Kama Magufuli.
Watanzania wanapenda kusikia maneno ya hekima kabisa kwa kijana mdogo wa kimo, lakini ana maarifa mengi. Anasema angali akiwa mkubwa anataka kuwa kama alama ya uzalendo wa Daktari John Pombe Magufuli ambaye alituonyesha na kutufunza Tanzania. Ni wajibu wetu sasa kufata na kufata yale yote ambayo alikuwa anatufundisha Daktari John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5 ambaye kwa sasa hatunaye tena. Hatujamaliza, bado tupo hapa tunazungumza na Watanzania. Hapa nina mamangu mzazi kabisa na nikimtizama sura yake haionyeshi furaha. Najua hakuna mwenye furaha hapa. Mamangu, kwa heshima yako kwanza shikamoo.
Marahaba za saizi.
Pole kwa msiba mama.
Na nyie pia.
Asante msiba wetu wote huu. Mama, una neno gani la kusema na Watanzania? Jikaze kidogo tuzungumze. Samahani mama.
Yaani siwezi hata kuongea kwa sababu Magufuli ametuumiza sana sana sana. Kwa sababu kwanza hatukutegemea kama anaweza kukaa kwa kipindi kifupi, lakini akatuacha kwa kipindi kifupi kwa mambo aliyotufanyia Magufuli. Yaani ni mambo ya ajabu kiasi kwamba kama vile Joshua amekuja na akaja akatutemea tu kidogo ili kutuonyesha ile raza, kisha Joshua akaamua kuondoka. Ila nachoomba, Mama Samia ni mwanamke mwenzetu, ni Mtanzania, tena ni mzalendo. Najua atafuata ile nyendo ambayo Magufuli alikuwa anaifanya. Najua kabisa Mungu atamtia nguvu. Na sisi pia, yani wananchi ulimwengu mzima, tuende kumwombea Mama Samia afanye yale mambo ambayo Magufuli aliachia, basi na yeye ayamalizie. Tunamuombea Mungu azidi kumpa umri mrefu.
Amina, asante sana. Odo, nakuona hauna raha sana. Mamangu, naomba usogee hapa niongee na wewe kidogo. Mama, kwanza pole kwanza, pole ni ya kwetu wote, lakini pole pia kwako wewe pia kwa kuwa shuhuda wa kuwa baba wetu hayupo JPM tena, tunaye Mama Samia Suluhu. Kwako tukio la leo kushuhudia mwili ukiwasili hapa Dodoma katika viwanja vya ndege, ulipata hisia za namna gani za kushuhudia tukio hili?
Sasa kakaangu, siwezi kukuambia, lakini Mungu alitupa kiongozi mmoja mzuri sana. Labda tulikuwa hatujamuelewa vizuri, lakini baada ya kuondoka, kwa kweli tumeona umuhimu wake ni mkubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Sisi tulikuwa Dodoma hatupo hivyo, lakini alikuja akaitengeneza Dodoma na sasa hivi Dodoma inaonekana vizuri. Yaani tunamshukuru sana, lakini tumeumia sana, Mwenyezi Mungu kamchukua bado mapema sana. Ila tunaamini mama aliyeachiwa jukumu hili, ninaamini na yeye atatuongoza salama, japo ni mwanamke, lakini tunaamini kwamba zile njia zote alizofuata baba mpaka ameondoka, tunaamini na yeye atazifuata hizo hizo. Asante sana.
Maumivu ni makali sana, hatuna la kufanya, tunasubiri kesho tumuage kwa mara ya mwisho.
Asante sana mamangu. Dadangu, wewe kwa umri na kimo unaonekana bado ni kijana una nguvu sana. Daktari John Pombe Magufuli hayupo tena na leo amewasili katika mji huu katika makao makuu ya nchi ya Dodoma akiwa hawezi tena kuzungumza. Aliondoka anazungumza, amerudi hazungumzi tena. Nataka uniambie wewe ni kijana, kuna mambo gani ambayo tunatakiwa tujifunze sana hasa si vijana ambao mheshimiwa alikuwa anayafanya kwa vitendo?
Kwanza mimi nadhani cha kwanza nasema asante kwa kuwa Mungu ameweza kutufikisha salama mpaka sasa. Tunashukuru Mungu kuweza kutujalia tumeweza kuona mwili wa bwana wetu, mwili wa mpendwa wetu, rais wetu. Alikuwa ni mchapakazi. Kwa hiyo mimi najifunza sana kwake. Daima alikuwa akisema tufanye kazi. Anasema hapa kazi. Kwa hiyo naomba yani tufanye kazi kwa kweli, tufanye kazi kwa kujituma. Vijana wengi sana aliwawezesha wakati tunafanya kazi. Hakuna vijana ambao walikuwa wanazubaa yani mitaani, hakuna waliokuwa wanazubaa mtaani. Kwa hiyo mimi naomba tu vijana wenzetu, vijana wenzangu wajitume kadri mheshimiwa alivyokuwa akisema. Yani ni ushauri wangu tu kwa hilo. Kwa kweli imeniuma sana, siwezi kujielezea zaidi hapo. Imeniuma sana.
Pole.
Sana tena sana.
Pole mamangu.
Asante.
Pole sana mamangu. Unaweza kushuhudia wote ni Watanzania na wote ni wakazi wa makao makuu ya nchi. Nataka nikwambie kitu cha kushangaza zaidi ambacho kijui. Ni miaka 42 ilipita, lakini Magufuli katika awamu yake ya 5 ndo amerudisha makao makuu ya nchi kuja katika mji huu wa Dodoma. Alifanya Dodoma kuwa jiji, lakini pia amefanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Lakini leo tena hayupo, hatupo naye. Kauli yake imesimama, hasemi tena. Mamangu, pole pole kwetu wote kwa huu msiba. Lakini nyinyi wakazi wa Dodoma, siku mbili alikuwa Dar es Salaam, ameagwa na wana Dar es Salaam na watu wa mikoa ya karibuni. Wana Dodoma, mmepoteza aina gani ya mtu ambaye mlikuwa mnamtegemea na kumpigania?
Kwa kweli tumempoteza kiongozi mzuri sana ambaye alitupigania katika hii Tanzania yetu, na kiongozi ambaye ili kama hii mkoa wa Dodoma ulikuwa unaitwa mkoa wa Dodoma, lakini tulijivunia sasa hivi tunaitwa jiji la Dodoma. Na vile vile alitupigania sana sisi wanawake. Mpaka sasa hivi sisi haki zetu tunazipata sawa, na tunamwombea Mungu Rais wetu Mama Samia aendelee kama alivyotupigania Rais Magufuli. Kwa kweli Mungu ailaze mahali pema peponi. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu wala wadu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. E Mwenyezi Mungu Baba, e la ilaha illa la Muhammad Rasulullah. E Mwenyezi Mungu, uiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Asanteni sana. Yaani tuna uchungu sana Tanzania. Mungu ailaze mahali pema peponi. Amina.
Asante, asante sana mamangu mzazi. Naomba niongee na kijana hapa mwenzangu. Bwana, tuna kidonda kikubwa ambacho sioni miaka mingapi kitapona. Ni kidonda cha kumpoteza rais wa awamu ya 5 Daktari John Pombe Magufuli ambaye amehudumu kwa miaka takriban 5 na kidogo tu. Tarehe 17 mwezi wa 3 mama yetu Samia Suluhu alitutangazia kwamba baba yetu amezima pumzi na hazungumzi tena. Leo katika makao makuu ya nchi mwili wake umefika. Wana Dodoma, mnajisikia maumivu ya kiwango gani kuondokewa na rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli?
Mimi napenda kusema kwa Tanzania, kwa hapa Dodoma tumepata pigo kubwa sana. Mheshimiwa alitupenda sana watu wa Dodoma.
Hawa ni Watanzania, unaweza kuwashuhudia namna ambavyo wanakuwa na hawawezi hata kueleza mazingira hisia walizonazo. Ni maumivu makali sana. Bwana, pole ndugu yangu. Nataka niongee na chifu hapa. Sijui niseme nini, wakati mwingine maneno yanapotea, lakini kikubwa tuna msiba mzito sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tumempoteza Dr. John Pombe Magufuli. Mengi amefanya, reli standard gauge, amejenga mabarabara, amejenga reli nyingine, amejenga kila aina ya viashiria vya maendeleo katika nchi yetu. Miaka 5 amehudumu, ameondoka. Mama yetu Mama Samia Suluhu ndo anapokea kijiti. Nataka wewe kama Mtanzania, ni nini ambacho unajua umejifunza kwenye utawala wa Dr. John Pombe Magufuli?
Na kwenye uongozi wa John Pombe Joseph Magufuli ametuongoza licha kujali dini yake au kujali kabila.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kuwa yeye alijitolea kwa sababu ya wananchi wa Tanzania, si kwa sababu ya wananchi wa Chato. Hilo tunatoa shukrani, lakini pia tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kutokana na yale aliyofanya, Mwenyezi Mungu aweze kumlipa yasishie hapa hapa duniani, kwa sababu alijitolea kwa sababu ya wananchi kama sisi, na pia Mwenyezi Mungu amfungulie njia ya kheri huko aendako, aende kwa salama, kwa kuwa yeye alijitolea kwamba mimi sina Uchato wala sina Umwanza wala si wa Dar es Salaam wala si wa Dodoma, mimi ni wa Tanzania na nipo tayari kujitolea kwa ajili ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu akamsaidia kujitolea kwa ajili ya Tanzania na akamchukua. Sisi kama mimi hapa nimetokea Tanga leo leo, nimekuja kusikia kwamba Rais John Joseph Magufuli anaingia Dodoma, na mimi nikasema hapana, twende tukamuone, kwa sababu alikuwa ni rais si wa vijana, si wa wazee, si wa kina mama, alikuwa ni rais wa kila jamii. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani, hatuwezi kusema sana, lakini Mwenyezi Mungu anajua ni kazi gani aliyofanya na Mwenyezi Mungu atamlipa, kwa kuwa sisi wanadamu tunaomba, lakini Mwenyezi Mungu huwa anajua atalimpaje, lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu amlipe zaidi, kwa kuwa sisi ni wanadamu. Lakini nachorudia kusema kwamba kazi aliyofanya inahitajika kuigwa na viongozi wengine. Lakini pia ameingia mama yetu huyu Samia Hassan Suluhu, naye Mwenyezi Mungu ambariki, afuate msimamo ule ule ambao Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli aliufanya, nasi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie, na huko aendako Magufuli nako Mwenyezi Mungu amjalie, ili angalau tuweze kuomba dua na Mwenyezi Mungu atubariki Tanzania hii iweze kuendelea kwa usalama zaidi na iwe na amani kwa jamii yote kabisa. Na rais aliyoingia huyu tumwombee dua, kwa kuwa mzigo alioachwa ni mkubwa, unahitaji dua 100%. Asanteni sana.
Asante sana. Siku nikiondoka mtanikumbuka, na naamini mtanikumbuka kwa mazuri na yaliyo mema. Ni kauli zake za mwisho akizungumza mara kadha wa kadha kwamba siku akiondoka tutatambua tumepoteza chuma kwa kiwango gani. Dr. John Pombe Magufuli tangu tarehe 17 mwezi wa 3 mpaka leo hii tarehe 21 hayupo na sisi. Kesho panapo majaliwa na yake Mwenyezi Mungu tutakuwepo katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, kuaga mwili wake kabla hujaelekea kwa ndugu zetu Zanzibar, kisha Mwanza, na kituo cha mwisho itakuwa ni Chato ambako tutakwenda kuhifadhi mwili wake. Kila aliyezaliwa na mwanamke maisha yake duniani ni mafupi sana, na wakati mwingine amejaa na taabu sana. Isike Fredi kutoka Bona TV, Abu Ramadhani Diki, asante.